Me introducing mtoto wa Mwai Reggae.
Zamani nilizani jina la kawaida tu, Mito ya Baraka, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Twende mwana wani.
Zamani nilizani ni mawazo ya mchungaji Mwakiborwa, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Ulikosea. Twende.
Nilipofika ndipo nikaelewa maana ya mito ya baraka. Maisha yangu yalipoanza badilika, nilielewa mito ya baraka.
Safi.
Watu wanainuliwa, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Waimbaji tumeombewa hapo, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Masanja anapatikana hapo, mito ya baraka.
Mimi huyo. Mito ya baraka.
Waambieni na wengine waje, mito ya baraka.
Waje. Mito ya baraka.
Safisha moyo. Sema amina kama unanielewa. Nilipokutana na Yesu, nataka nikwambie misiba yangu ilikwisha na hata misiba ya wengine iliisha. Magodauni Tanga yalibaki salama, magodauni Tanga hayakuwa na wasiwasi, walinzi wa magodauni wakawa salama, kwa sababu nimekutana na Yesu uso kwa uso, akanibadilisha. Ninazo habari njema jioni ya leo kwa ajili yako wewe ambaye umelia, umeteseka. Inawezekana umepita kwenye mapito ambayo hata unapoeleza hakuna anayeweza kukuelewa, maana hali imekuwa mbaya, wamekutia moyo wala hakuna anayemkubali kwamba anaweza akakusaidia. Nataka nikwambie saa imefika jioni ya leo, yuko mmoja aliyejitolea kwa ajili yako, anasema usilie, jioni ya leo liko tumaini, ukikutana naye mambo yanabadilika. Na hapa tunamwona wakati anaingia, Biblia inasema alikuwa anaingia katika mji wa Naini. Katika misafara ya Bwana Yesu alipokuwa anatembea, watu walikuja nyuma yake. Ilikuwa ni kama mfano wa ile ngoma ya Kiluguru wanaoita mdundiko. Mdundiko unapopita hakuna mwaliko, unaendelea kupiga, watu wanafuata nyuma, hawajui unakwenda wapi, wanafuata nyuma. Yesu alipokuwa anapita, watu wengi wenye matatizo walijikuta wanaponywa, wakamfuata Yesu, wakatembea na Yesu, wakatembea na Yesu, wakatembea na Yesu. Msafara mkubwa umembeba Yesu mwenye uzima, umembeba Yesu mwenye majawabu, anaenda kwenye mji wa Naini. Nisikilize Bwana, inawezekana ni kwako leo. Wakati anakuja na msafara uliombeba Bwana mwenye uzima, Biblia inasema kwamba katikati ya mji nako, katikati ya mji kulikuwa kuna msiba. Sema msiba, sema kwa sauti, msiba. Kulikuwa kuna msiba, na huu msiba haukuwa wa mtu wa hivi hivi tu, ulikuwa ni msiba mkubwa. Maandiko yanasema yuko mwanamke mmoja mjane katikati ya mji wa Naini aliyekuwa amepoteza mume wake muda sio mrefu, na yule mume akamwachia mtoto. Yule mtoto akabaki ndio tumaini la mama. Yuko pale akimtazama mtoto wake, anajisikia faraja kwamba japo amekufa mzee, kuna siku moja huyo mtoto atakuwa mkubwa, atanisaidia. Jamani, kama sema amina hata ya kinafiki basi mahali ulipo. Kama unanisikia sema tu amina. Mama anamtazama mtoto, anaona hapa kuna tumaini. Mama akaweka tumaini lake kwa mtoto, maana baba ameondoka. Na Biblia ielezi vizuri, haijaweka wazi kwamba umri wake ulikuwa ni umri wa miaka mingapi. Inawezekana alikuwa ameshaona kwamba hata kuolewa haiwezekani tena. Kwa tumaini lake likawa kwa mtoto wake. Anamwangalia, anaona sura ya mume wake, anamwangalia, anajisikia vizuri. Lakini baadaye kidogo, sijui ni siku ngapi zilipita, yule mtoto naye akafa. Ngoja nikwambie, unaweza ukasema pole, ni kazi ya Mungu, kwa sababu haijakufika. Lazima jipe moyo tu, usilie sana mama, hii ni kazi ya Mungu, huwezi kumkosoa Mungu, ni kwa sababu hayajafika kwako. Mama akaanza kulia. Tangu mtoto alipofariki, mama akaanza kulia, mama akaanza kuomboleza, mama akaimba nyimbo za kwao zote. Kama ni watu wa huku chini huku najua msiba hauishagi kule mbele, watu ambao najua akifa mtu msiba ukija hata baada ya miezi miwili msiba unaanza moja. Mama akawa analia, kila anayekuja akimwona tu analia, akalia. Maandiko hayasemi walikaa siku ngapi kabla hawajazika, lakini muda wote maiti ikiwa ndani alilia. Wachungaji walikuweko pale pengine, maana wachungaji ni wanafaraja.
Wanamfariji mama, mama jipe moyo, huyu mtoto katoka kwa Mungu na Mungu amempenda zaidi, amempenda zaidi, usiogope, na siku moja utamwona. Jipe moyo mama, tulia. Mama atulii, mama ndio analia. Oh mama, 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 tulia mama. Wanakuja majirani na vitenge, wamefunga vitenge vile vya kunafiki mnavifahamu. Wanampa pole dada, pole dada, hii ni kazi ya Mungu dada, usilie sana, utamhuzunisha Mungu kama wanavyokuambiaga na kama walivyokuambiaga. Wewe jipe tu moyo. Mama hataki kutiwa moyo na mtu, mama analia, maana kwenye kilindi cha moyo kuna uchungu. Tumaini lake limeondoka, tumaini lake limeondoka. Kama ambavyo wanalia sasa. Wako watu wanalia jioni ya leo, wanaomboleza katika maisha yao. Wako wengine wanasema, kwa nini nilikubali kuolewa? Ndoa gani yenye machungu namna hii? Ni kilio tangu umeingia kwenye ndoa mpaka leo. Wanakutia moyo wataalamu wa ndoa, jipe moyo, fanya hiki na kile, ndoa yako itakaa vizuri. Wala hayajakusaidia, japo yanakusaidia kwa muda, lakini hajaweza kubadilisha ule msiba ulioko ndani yako. Ninazo habari njema ya leo, jioni ya leo, ninaye mmoja peke yake anayeweza kuondoa uchungu wako na kubadilisha ndoa yako ikabadilika jioni ya leo. Yupo, anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya! Yeye anaangalia ambaye yuko tayari kumruhusu aingie. Angalii CV za mtu, anachoangalia ni CV moja tu ya mtu anayekubali na kuamini, anaingia kwake, anabadilisha mambo. Patie makofi kama unaweza. Mama analia, najaribu kufikiria. Wakasafisha maiti, ikavalishwa sanda, wakaimba nyimbo zote. Kama waimbaji waliokuwepo hapo walikuwepo siku ile, walipangiwa zamu ya kuimba, na hata wengine wakatunga nyimbo za msiba, t-shirt zikatengenezwa, maana ni msiba maalum. Wachungaji wakajipanga, kama kulikuwa na maaskofu nao walikuwepo, maana ni mwanamke mwenye mtoto wa pekee, tena ni mjane mama huyu. Wanaanza safari wakati wa misa mwisho imeshafanyika pale, wameshakunywa uji, wamemaliza. Kama kulikuwa kwa chakula wameshakula, maiti imewekwa kwenye jeneza, wanatoka sasa kupeleka makaburini. Sema amina kama unanielewa. Safari imeshaanza. Na kwa desturi ya watu wa mashariki kule, maiti ilikuwa inasafishwa vizuri na kamuliwa, inakaa sawa, inapakwa na mafuta na marashi ili ipelekwe. Sasa wanapeleka kuzika. Sijui baba askofu gani aliyekuwa mbele, sijui kama nilio.